Naam, mtazamaji wa Global TV, karibu ndani ya Mastori Town. Mimi naitwa Muna Shwai. Ya leo tarehe 11 mwezi Agosti 2020, na zimepita siku 45 kwa maana ya mwezi mmoja na siku 15 hivi tangu mke wa Babu Tale, meneja wa record label ya Wasafi, afariki dunia. Na tarehe 28 mwezi wa sita mwaka 2020 tulipokea kwa masikitiko kumpoteza mke wa Babu Tale, Shamsa Shami Tale, na mazishi yalifanyika kule Morogoro vijijini, kijiji cha Mkuyuni, nyumbani kwa akina Babu Tale tarehe 30 mwezi wa sita mwaka 2020. Na zimepita siku nyingi au muda mrefu tangu Babu Tale ampoteze mke wake, lakini katika ukurasa wake wa Instagram ambao Babu Tale alikuwa akiposti picha mbili tatu ambazo zikimuonyesha tu na harakati zake za siasa au harakati zake za uchaguzi kule Morogoro vijijini, na of course anafanya vyema katika harakati hizo, kwa maana ya alifanya vyema katika hatua ya kwanza ya uteuzi wa bunge. Babu Tale yuko vyema, nafasi nzuri, lakini baada ya kumpoteza mke wake hakuwahi kuposti picha ambayo au video ambayo inamhusisha mke wake, na ilikaa kwa muda mrefu. Lakini leo hii katika ukurasa wake wa Instagram ameandika maneno ya uchungu yaliyoibua comments nyingi kutoka kwa watu tofauti tofauti na mastaa mbalimbali. Video fupi ya Babu Tale iliyoendana na caption aliyoandika kwamba RIP my wife, akaweka zile alama za heartbreak tatu na kumalizia ni 45 days tangu umeniacha mama watoto, na hisi bado nipo kwenye ndoto. Na mtazamaji wa Global TV unaweza ukaacha comment yako hapo chini nasi tutaisoma, na Facebook na Instagram tufollow kama Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Muna Shwai, bye bye, wakati mwingine tena.